So kiongozi ambaye alikuwa ni kiongozi pendwa hapa Afrika, kiongozi ambaye alikuwa ako na msimamo wake mkali sana wa kutaka bara zima la Afrika liweze kujitegemea lenyewe kwa wenyewe, na ambaye alijitangaza rasmi kabisa kwamba yeye anachukia wazungu kuingia nchi za Afrika na anachukia utawala wa wazungu nchini Afrika, na vile vile pia anachukizwa sana sana na viongozi baadhi ambao wako ndani ya Afrika ambao wanaabudu baadhi ya viongozi ambao wako nchi za uzunguni. Hatuzungumzii mwingine hapa, bali tunazungumzia Julius Malema ambaye ni mpinzani mkuu huyu, niseme tu, ambaye ni mbunge wa bunge la Afrika Kusini kule, ambaye ni mpinzani pia vile vile wa rais pale ndani ya bunge ama ni mpinzani wa rais pale ndani ya kusini mwa Afrika. So mnamo mwaka wa 2018 aliweza kufanya kisanga ambacho kimemfanya mpaka leo hii tukizungumzia tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2026 ameweza kuwekwa gerezani kwa takriban miaka 5, na kitu alichokifanya mpaka kikachongea na kusababisha yote haya mpaka yuko gerezani ni hichi hapa. So Malema ako na chama chake, Julius Malema ako na chama chake, political party that is, ambayo ilikuwa imechukua muda mrefu sana hivi kwa baada ya kwamba ameingiza kwa takriban miaka 5 kama sikosei, ambapo alikuja na kuambia wale ambao ni waanzilishi wa kile chama pamoja na wafuasi wake wote wa kutengeneza ule mkutano ambao ungewaita wote kwa pamoja kwa minajili ya kuzungumza kwa sauti moja. Na ule wakati wanazungumza haya yote, Malema alionekana kushika bunduki na kufyetua risasi juu ya anga pasi kudhuru mtu yoyote, lakini sauti na video zilionekana wazi kabisa ya kwamba yeye anafyetua risasi juu, akionyesha furaha na ujasiri wake wa chama chake kwa kuimarika na kuwa na wafuasi wengi sana ndani ya kusini mwa Afrika, ambapo ndio sababu kuu hiyo aliweza kufunguliwa mashtaki wakati ule. Lakini kila wakati ambapo alikuwa akipelekwa kwa koti alikuwa akiepuka huku na huku kwa kutumia janja janja zake, na mwisho wa siku hapo jana aliweza kupelekwa kotini, na leo ikasemekana kwamba kauli inatolewa na yule judge pale, ambapo ameweza kutoa kauli yake leo na kusema kwamba Malema amepatikana na makosa ya kutumia bunduki ambavyo haitakiwi ama haistahili, ambapo pia aliweza kupokonywa wale ambao ni askari wake ambao walikuwa wakimlinda. Pia vile vile aliweza kupokonywa baada ya kwamba ameonekana ana matumizi mabaya ya silaha, na mwisho wa siku akaweza kuchukuliwa na kuamriwa ya kwamba kuanzia leo anastahili kubaki gerezani kwa takriban miaka 5. Wale ambao wanashikilia kesi hii ambao ni malawyers wake wanafuatilia ili mradi waweze kukata rufaa ili kesi iweze kusikizwa zaidi tena apewe nafasi ya kujitetea. So ladies and gentlemen, that is the information that we have on hapa kwa KG Chipande ya kwamba Julius Malema ameweza kuhukumiwa kwa takriban miaka 5. Haijabainika kwamba endapo lawyers wake watakata rufaa, na endapo watakata rufaa ni lini kesi yake itasikilizwa tena, ama je leo atalala rumande ama ndio basi atalala jela, bado hatujafahamu hiyo, lakini once tukishapata information tutakuja hapa tuweze kuzungumza. So turudi tena tujiulize ni nani Julius Malema na ni kitu gani ambacho kimemfanya mpaka Julius Malema akajinyakulia umaarufu mkubwa sana hapa nchi za Afrika, mabara la Afrika yote kwa ujumla. Tukumbuke tu ya kwamba Malema ndio mtu ambaye alijitokeza na kusema kwamba yatamani sana endapo atakuwa rais wa kusini mwa Afrika aweze kukusanya viongozi wote wa Afrika na kuambia kwamba ni bora na heri kabisa hao kama Afrika waweze kujitenga kivyao kwa kutumia lugha moja, na akapendekeza watumie lugha ya Kiswahili vile vile pia, lakini akasema kwamba endapo kuna yeyote atakayekuja pendekeza lugha nyingine, basi wataketi kwenye meza waweze kusikilizana na kuamua, lakini yeye kama yeye amependekeza lugha ya Kiswahili iweze kutumika Afrika ama bara zima la Afrika. Na vile vile pia akaendelea na kusema kwamba Afrika inapaswa kukata zile boda zote, ile mipaka ambayo ipo baina ya nchi moja na nchi nyingine, yote itolewe, iwe Afrika it's free, yeyote anaweza kwenda kokote na yule yote anaweza kwenda nchi yote ile tu, yani the free, yani iwe free, yani kusikue na mipaka baina ya nchi na nchi. So hilo ni pendekezo lingine pia la Malema, na pendekezo lingine ambalo lilitoa pia Malema ni ya kwamba kuwe kuna pesa moja ambayo inatumika kama vile ambavyo Amerika wanatumia dola, wanatumia euro, wanatumia pound kule uzunguni. It's the same thing pia kuwa kuna dola ambayo it's an African dollar ambayo inatumika kwenye nchi zetu hizo, ambayo ukienda Uganda, Tanzania, nchi zote, Ethiopia, Kenya, the same amount, ile ile currency utakuwa una uwezo wa kuitumia. Na akasema kwamba endapo itafanikiwa hivyo, basi itafika wakati mpaka mzungu atakuwa anaogopa Mwafrika, kwa sababu Mwafrika atakuwa ako na nguvu moja na Mwafrika atakuwa na unit ambayo ni ngumu sana iweze kuvunjwa na mtu yoyote yule. Kikweli kabisa alipata malalamishi kibao, ama watu wengi sana, especially wale kutoka uzunguni walikuja na kulalamika kusema kwamba Malema anataka kuharibu Afrika, ambapo kikweli kabisa sio kuharibu Afrika, japo alikuwa anataka kuunganisha Afrika, lakini kwa sababu kuna baadhi ya watu kutoka uzunguni waliona wazi kabisa endapo pendekezo la Malema litafanikiwa, basi hao vitu vyao ambao wanataka kuvifanya ndani ya Afrika havitofanikiwa. Ikumbukwe tu pia vile vile Malema ni baadhi ya wanasiasa wachache sana ambao video zao zilichezwa kwenye parliament ama kwenye White House ya Amerika mbele ya rais wa Amerika Donald Trump, pale ambapo Rais Ramaphosa aliweza kutembelea pale, ambapo alikuja alienda akaulizwa kwa nini Malema hachukuliwi sheria ya haraka wakati anazungumza vitu vya kutishia watu ambao wako pale. Na baadhi ya vitu ambavyo vya kutishia ni pale ambapo Malema alikuwa anasema kwamba wale wazungu wote ambao wako ndani ya kusini mwa Afrika waweze kutimuliwa haraka sana iwezekanavyo, endapo mzungu yoyote atakuwa hana vibali ama itapo mtu yoyote atakuwa anakosea ama ananyakua ardhi ya Mwafrika, kwa sababu Mwafrika pale yuko kwao, basi Mwafrika anapaswa kupata kile kitu ambacho ni chake ama chao. Lakini ndani ya kusini mwa Afrika, Waafrika wengi wanateseka kuliko wageni wengi wanaoingia pale. Waafrika wamewekwa nyuma kuliko wale wageni ambao ni foreigners ambao wanaingia pale. So hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vilimfanya Malema aweze kuwa mtu ambaye anafahamika Afrika kwa ujumla ama dunia kwa ujumla, na ikatokea kwamba watu wengi sana wanampenda Julius Malema kwa zile kauli zake anazozitoa na kukashifu uongozi wa mabepari nchini ama bara la Afrika lote kwa ujumla. So tuweze kumtakia tu mema na tumtakia kwamba endapo atakata rufaa basi favor iwe upande wake ili asifungwe na aendelee kupambana kwa minajili ya Mwafrika bara la Afrika.
Swahili is the most practical language, not because it's big, it was one of the big languages. No, it's not, but it's already being spoken in different countries. So you might say Zulu is big, but it's only spoken in South Africa. But once you go with a language that is already in different countries, then you are not going to start from zero. Hence, we have made a call as EFF.
Also very similar to Nguni languages, by the way.
Yes. So we have made a call, and you'll find some dialects of Zulu as well in Swahili. So we have made a call to the minister in the past as EFF for Swahili to be taught in schools. And once we start teaching Swahili as South Africa, then we'll be able to call all of African continent to start teaching Swahili. And once we've got a common language that we can use to communicate amongst ourselves and not use colonial languages, the unity of Africa is going to be easy. Now we are divided between the Francophones and the Anglophones. We are divided through colonial languages. Let's push this language and make sure that we've got some starting point. And the most practical thing to do now, which the minister and the president should support if they're interested in uniting African people, is to say, let's teach Swahili and encourage other countries to start teaching Swahili. Then we have canvassed the first ground of dealing with the most basic, which is communication. Because in most cases we agree, but we talk past each other.